Mtazamaji, kumradhi, ndio picha namna ambavyo tunazozipata hizo kwa njia ya moja kwa moja kutoka kwa shirika la Reuters ambalo huwa linaleta picha za kimataifa kwa njia ya moja kwa moja. Na tukiendelea na taarifa ambazo bado zinafungamana na siku hii ya sikukuu ya Idul Adha, kumradhi, ni kwamba Waislamu wa maumini wa Kiislamu wameadhimisha sikukuu ya Idul Adha ambayo ni kilele cha kukamilisha kwa nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni ile nguzo ya Hajj. Mapema hii leo waumini hao walijitokeza kwa wingi katika viwanja mbalimbali humu nchini ili kushiriki kwa swala ile ya Eid. Kwenye ibada hiyo viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu walizungumza mambo yanayoathiri taifa ikiwemo swala la mgomo wa walimu, huku akitoa mwito kwa serikali kutatua haraka iwezekanavyo. Swala ya Idul Adha iliadhimishwa katika kaunti mbalimbali za humu nchini huku waumini wakijitokeza kwa wingi kwenye viwanja mbalimbali kwa ibada hiyo. Ni swala inayofanywa baada ya mahujaji kukamilisha ibada ya kuhiji katika mji mtakatifu wa Makka huko Saudi Arabia. Viongozi mbalimbali wa Kiislamu waliohudhuria ibada hiyo walitoa wito kwa serikali kukwamua mgomo wa walimu, kwani unawakosesha wanafunzi haki yao ya kupokea elimu.
The issue of the education cannot, it is the second foundation of social, it is the second social foundation, which cannot be played around with it, which cannot be politicized. So we requested the government to mitigate as urgent as possible, so our children can go back to the school as quickly as possible.
We are ready, we are prepared to go into any sort of arrangement so that our kids can get some time to be coached.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi walipigia upatu ugavi sawa wa rasilimali za serikali huku wakitoa kipaumbele kwa masuala muhimu ya humu nchini.
We either figure out a way of slicing the pie and saying that we have to cut down on development expenses. We also have to agree that when teachers' new salaries are there, they have to be harmonized with other people who are in the same similar job groups, so that we do not have escalating strikes day in and day out.